Nyota ya Vanessa Mdee inazidi kung'aa kila kukicha, deals mpya zimekuwa zikizaliwa, lakini maisha yake vile vile tumeona akiwa anabadilika. Lakini sio hilo tu, amekuwa akitumia nafasi yake katika kuhakikisha basi anaisaidia jamii ama kuonesha mwanga katika jamii ambao hasa hasa tunalenga kizazi kichanga hichi ambacho ndio taifa la kesho.
Yeah. Yeah. Mm. Yes.
Na siku ya jana Vanessa ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram posti inayomuonesha akiwa nchini Morocco kwenye moja ya mkutano ambao ni mkubwa sana kwa ajili ya wadada ama wanawake, na ameweza kuandikia caption ambayo inasomeka kwamba ni furaha kwangu kuwakilisha wanawake wa Afrika na vijana wa Kitanzania leo hapa Crans Montana Forum, hususan watoto wa kike katika mkutano huu, nikiwakilisha foundation yangu ya Udada Foundation.
Mm. Yeah. Mm.
Tupo Dakhla, Morocco.
Mm. Mimi kwanza nimpongeze Vanessa kwa hatua kubwa kama hii. Tunafahamu Udada Foundation lengo kubwa kabisa ni kumpigania mtoto wa kike. Kwa hiyo Vanessa amekwenda Morocco kule Dakhla kwa lengo la kuiwakilisha foundation yake, lakini pia tunafahamu mkutano ule ulikuwa unahusu sana sana watoto wa kike. So ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya Vanessa na Mungu ambariki sana katika hili.
Ni mastaa wengi sana ambao wamekuwa wakitumia nafasi hizi za kwao walizonazo katika kuhakikisha basi wanatoa mchango kwa jamii.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunaona ni nje sana, unajua Marekani tushazoea kuona watu wakifanya hivyo, mastaa wakubwa wakitoa michango yao kutokana na ukubwa wao, lakini sasa hivi hadi Afrika wasanii wengi wamekuwa wakiamka, unajua.
Yeah, very true. Mm. Yeah. Yeah, ni kitu kizuri.
Na Vanessa nafasi anazozipata vile vile anajaribu kuwa kioo ama mwanga bora kwa jamii ama taifa la kesho.
Yeah. Ndio faida ya kuwa msanii na ndio maana ya kuwa kioo cha jamii.
Brand kubwa.
Yeah.
Safi. Lakini mbali na hayo kuna mengi sana yanaendelea kumuhusu Vanessa Mdee, na miongoni mwa vitu ambavyo pengine watu wengi wanajiuliza ni nini kinaendelea kwenye uhusiano wa Vanessa na Jux.
Mm. Mm. Ndio.
Hilo ni swali ambalo limezaliwa siku kama mbili tatu zilizopita hivi baada ya Jux kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti inayomuonesha mrembo Julieta Kabete.
Mm. Mm. Kabete.
Huyu alishawahi kuwa Miss, ameshafanya vitu vingi sana vile vile anajihusisha na masuala ya mitindo, unaona bwana.
Ni modo. Yeah. Yeah.
Lakini kilichokuja kuzua taharuki ni comment ya Vanessa baada ya Jux kuweza kushare video ya Julieta akiwa anaimba wimbo wake wa In Case You Don't Know.
Ndio. Mm. In case you don't know.
Alikuwa amejirekodi na ametulia anasikiliza.
Yeah.
So Jux, kama unaofahamu, umekuwa ni utamaduni wa wasanii wengi wakiwa na labda umejirekodi pengine unaimba wimbo wao wanaposti, umeona, wanajirekodi zile clip wanakuwa wanaposti.
Yeah, ni kweli. Wana post, yeah. Mm.
So ndio kitu ambacho alikifanya Jux vile vile kwenye page yake. Alimpost Julieta lakini akamwandikia caption kwamba I see you Julieta, akaweka emoji ya kusmile, hashtag in case you don't know, click link kwenye bio kwa ajili ya kutazama wimbo wake.
Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ndio ilivyokuwa inasomeka.
Kafurahi yani kuona kwamba mrembo ana support kazi.
Yeah, na Julieta vile vile akaja kumjibu pale akaweka emoji ya kushukuru na nini, afu akaweka alama fulani emoji kama ya ua fulani hivi, wala papo fulani hivi.
Yeah, ni kweli. Mm. Yeah.
Yeah. Lakini sasa kilichokuja kutokea, Vanessa akaja kushuka kwenye ile posti dakika chache kadhaa, dakika chache baada ya Jux kuweka ile posti, akaweka comment kwamba your type.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Akimaanisha kwamba pengine your type manake ni size yako, wa aina yako, anamfaa
Wa aina yake, anamfaa zaidi. Ilikuwa ni comments ambayo haijadumu sana. Yaani maisha yake yalikuwa ni mafupi kwenye ukurasa wa Jux.
Jux.
Fast aliifuta yani.
Ilifutwa. Sasa sijajua kama ni mwenye Vanessa aliamua kufuta ama Jux aliamua kuifuta.
Yeah. Au ni Jux mwenyewe.
Hilo ni swali ambalo sisi hatuwezi kuwa na majibu nalo. Lakini kwa bahati nzuri kuna baadhi ya watu waliwahi kwa screenshot na wakatutumia sisi kama SNS tuliipata.
Yeah. Walimwengu wa Insta, wananchi.
Yeah, wananchi wali screenshot wakatutumia na tumeipata. Sasa maajabu, baada ya kufutwa ile, watu waliendelea kujibishana pale. Wengine walikuwa wakimshambulia sana Vanessa kutokana na ile comment.
Yeah. Vanessa
Umeona wengine wakijaribu kumwambia kwamba okay, sasa kama umesema Jux Julieta ni type yake, Julieta ni type yake, basi mwache, kwa nini unakuja kucomment na nini?
type yake. Mm. Yeah.
Kama vipi mwan block ama mwan follow, I mean block ama mwan follow, umeelewa?
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa imekuwa na reaction kubwa sana ya watu wengi sasa, na stories zimekuwa zikiendelea tangia siku ile kwamba pengine kuna kuteteleka ama kuna kitu kinaendelea kwenye mahusiano ya Vanessa na Jux.
Hilo ni jambo ambalo lina maswali mengi sana Chris, kwa sababu ambacho Jux ameshare hapo hakina ubaya wowote. Umeona, ni kusupport kazi yake, lakini pia maswali yamekuwa ni mengi. Kwa nini ile comment ifutwe? Kwa nini ifutwe? Aidha amefuta mwenyewe Vanessa au ni mtu mwingine amefuta, au ni Jux au Vanessa, unajua, au Vanessa mwenyewe.
Jux, yani kati ya Jux na Vanessa, ya mwenye access ya account ya Jux ama Vanessa mwenyewe.
So Na watu wanakuja sasa kutupia maoni tena hapo kwamba kwa nini, kama vipi, umeona mwanfollow au mblock na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi maisha ya Instagram yanakuwa yana uhalisia kuhusu kitu fulani, au sometimes unakuwa labda hakuna uhalisia, ni maisha ya kawaida tu, huwezi kuyachukulia serious. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaashiria kwamba pengine kuna sintofahamu kati ya Vimani na Juma Jux, kwa sababu ukipitia maoni ya watu. Lakini pia niongezee kitu kimoja hapo. Kama unafahamu walikuwa na show Burundi, Bujumbura kule. Ya walikuwa na show ya
Bujumbura. Bujumbura.
Bujumbura ya Burundi, walikuwa na show kule, lakini pale kwa stage kuna baadhi ya watu walikuwa wana note baadhi ya vitu tofauti, walikuwa wana perform pale, lakini sometime labda Jux alikuwa anataka labda let's say labda kumshika Vanessa hivi, yani kuwa naye karibu, kama vile alikuwa anamkataa.
Burundi. Kumshika. Kwa sababu wale ni wapenzi sasa kuna vitu ambavyo so vya ajabu kufanya stejini.
Yes. Yeah. Kwa hiyo Vanessa alikuwa kama vile anamkataa. Kwa hiyo ile ilikuwa inazungumza pale, unajua.
Body language
Kwa hiyo sasa watu wanaunganisha matukio kuanzia show yao ya Burundi, lakini pia post ya Jux na comment ya Vanessa. Kwa hiyo tunapata wasiwasi pengine kuna kitu kinaendelea kati yao watu wawili.
I don't know, nadhani watu, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia comment, it's like kama kuna watu wanaelewa nini kipo nyuma ya haya mahusiano. Ukishuka kwenye hizo comments ni nyingi sana, kuna watu wanajibizana sana na wanaelewa, kuna vitu wanaongea ambavyo ukifikiria unajiuliza watu wametoa wapi, wamejuaje hivi vitu, unaelewa eh?
Yeah.
So wanasema lisemalo lipo, kama halipo linakuja.
Yeah. Linakuja.
So sisi hatuelewi na hatujui nini kinaendelea kati ya mahusiano ya Vanessa na Jux, lakini pengine haya mapicha picha ambayo tunayaona huku nje yanatupa viashiria vya kwamba pengine hali haiko shwari, au pengine kuna mikwaruzano, au pengine wanajaribu kutengeneza mazingira.
Nini kinaendelea?
Pengine unajua sasa hivi watu ingawa hichi ni kitu kigeni hakijatokea kwa Vanessa na Jux.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa mastaa, baadhi ya mastaa wamekuwa wakitumia vitu kama hivi kutengeneza tension kwa watu, whether ni projects na nini, lakini kama ni tension sidhani kama hii ilivyokaa haina mlengo huo.
Yeah. Hivyo yani mazingira yake hayashawishi kwamba yeah.
Hii inaweza kuwa ni project au nini
Na au tuseme comment ya Vanessa ina chembe chembe ya wivu.
pengine, na inawezekana ikawa ni wivu na nini kuonekana. Unajua mtoto wa kike inavyotokea unampostia mtoto wa kike mwingine tena ambaye
Ana kitu fulani hivi sio kawaida yani.
Julita Kabete sio mwananchi wa kawaida, ni brand.
Yeah.
Unaelewa? Alafu sio mwananchi tu wa kawaida, ni brand ile, unaelewa?
Kwamba sio mwananchi. Yeah, ni kweli.
Sasa ukizingatia hivyo, nakumbuka kuna interview moja alishawahi kufanyiwa Vanessa, akasema kwamba kuna kipindi alikuwa anaona Jux anapita kwenye posti za mdada fulani ambaye hakumtaja Vanessa, ana like alafu tena kamfollow.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Yaani sasa unaweza kuona ni mtu fulani ambaye ya ni udhaifu wa Vanessa.
Okay, inawezekana ni udhaifu wa Vanessa, ya apendi kuona labda Jux anapitia warembo fulani hivi ambao sio wa kawaida.
Yeah.
Na
Sasa wivu na vitu kama vingine kama hivyo hapo.
yeah, ni kweli.
Umeona? Sasa kuna posti ambayo Vanessa aliweza kuiweka baada ya hiyo baada ya mambo yote kuendelea.
Yes, yeah.
Hii ilikuwa ni Jumapili, au sio? Siku ya Jumapili akaweza kuweka posti na akasema kwamba okay, Jumapili njema iliyojaa neema. Nimechaguliwa kama mteule wa kiongozi wa kesho, leader for tomorrow, au sio? Katika jukwaa la Crans Montana Forum kwa ajili ya kazi zetu za Udada Foundation. Yaani nimehamasishwa kufanya mengi zaidi na zaidi. Na tunaanza sasa hivi. Teua shule ya wasichana au mpango ama programu inayojishughulisha na masuala ya wasichana Tanzania inayohitaji nishati mbadala. Akawa mention Zola Tanzania, hao ni watu wa nishati, wana supply nishati na masuala ya solar na nini. Na akaendelea kusema kwamba na mimi Vanessa tutajikwamua kuhakikisha inafanyika, au sio? Haya, tiririkeni kwenye comments mkiacha jina la shule au mradi ama program. Hasa kwenye comments kichokogeuka watu wanamkumbushia yale ya Jux kwenye post ya Jux.
Ya nyuma ya Jux, yeah. Yeah.
So unaweza kuona bado watu hawajasahau kile kinachoendelea, wametiririka nacho na imekuwa ni story kubwa sana.
Nadhani hii Vanessa anamuumiza sana. Yani nilisikia Jux akiongea kwamba Vanessa ni mtu ambaye anaumizwa sana na comments za mashabiki, ni mtu ambaye anakipitia maoni ya watu yanamgusaga. Kwa nadhani hili pia sasa hivi linamtesa Vanessa, na pengine pia anajuta kwa nini alicomment pale.
Kama tutabahatika kukutana na Vanessa ama Jux, nadhani tutaweza kuzungumza kipindi cha hivi karibuni, tutazungumza nao kuhusiana na hili.
Yeah, tutamuuliza.
Pengine Wanatuambia ukweli wa haya yanayoendelea.
Yeah.
Unajua pengine inawezekana isiwe ni kweli, hakuna utofauti, labda Vanessa alicomment pengine kwa masiara, lakini kutokana na reaction ya mashabiki kuipokea tofauti, akaamua kuiondoa tu kwa ajili ya kukwepa shari na vitu kama hivyo.
Yeah. Basi tu kwa masiara yeah. Inawezekana. Au sikute labda huyu Julieta na Vanessa ni washikaji, wanajuana, ni marafiki, kwa kama tu labda kutania. Hiyo ipo.
Yeah, nakumbuka hata ile video ya Jux kabla ya hii ya In Case You Don't Know, si ndio?
Yeah. Yes.
Kuna video mbili alizitoa ambazo amemshiriki video vixen ilikuwa ni yule Nelly Kamwelu.
Yeah.
Nelly Kamwelu ni ashakaa Tanzania lakini anaishi South Africa sasa hivi.
Yeah.
Umeona? Vanessa akawa anazingua, alienda comment tu kwamba nimekumind kichizi, unajua zile.
Yeah, ni kweli.
Lakini ilikuwa kama ni masihara fulani anafanya utani.
Yeah.
Umeona? Lakini kwa hii comment naona watu wamechukulia design kama ni in a serious way. Watu wameelekea sana userious na watu wengine wamekuwa wakifunguka na kutia mapovu kama yote.
Yeah, ni kweli.
So guys, mtazamo wako ni nini vile vile kuhusiana na hii hapa? Kama umekutana nayo, kama hujaifahamu, nadhani umeshaelewa nini kilitokea. So unaweza ukaweka hapo comment yako na utuambie wewe unaichukuliaje hii. Unadhani kuna tatizo ama your type kuna tatizo ama tu ni mambo ambayo pengine ni ya kawaida, au sio?
Your type. Yes.
Subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi, lakini nikumbushe vile vile Instagram tunapatikana kama Simulizi na Sauti.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.